Hivi?
Sawa.
Ah, fresh.
Shwari shwari.
Shwari kabisa. Sawa.
Naona kama mazingira sawa.
Unajua tena mazingira zinatakiwa zipendeze pendeze nini?
Wacha. Sasa mbona upigie simu yako mbona haipatikani?
Simu nimeacha ndani huko bro.
Ah bwana, tatizo sasa.
Ah, hilo kweli tatizo.
Maana kuna simu ya mkononi na kuna simu ya mezani. Sasa wewe simu ya mkononi unaanza vipi kuiacha?
Ah, nimefeli bro.
Utakosa madili wewe.
Vipi? Hamna, nimeuliza tu. Nimeuliza tu bro.
Huyu ni mfanyabiashara mwenzangu. Anaitwa Azra. Azra. Huyu ni ndugu wangu anaitwa Sura.
Naitwa Sudi. Ah, okay, poa. Karibu. Okay. Vipi?
Safi. Naona gari ya bro iko hapa. Bibi.
Ah, toka niamke sijamuona kabisa na mimi ndio hiyo hapo kaiacha.
Na bibi je?
Ah, baba anaondoka na kila kitu. Kwa hiyo hapo ni mwendo wa kuchapa lamba. Ah, wewe ushafeli.
Aisee, lama hiyo.
Umeshafeli.
Hatari sana. Basi mimi nafikiri hilo halina shida. Kwa sababu nimekuja na usafiri wa mwenzangu hapa, tutatumia wao kuondoka na pia wakati wa kurudi nitaangalia namna gani nitakavyo.
Ah, okay. Sawa, haina shida lakini vipi? Mzigo umebeba?
Ninao
Ah, hapo sawa. Maana unajua mimi nataka nianze biashara tena mwanangu, nimekaa nyumbani tu nyinyi mnafanya biashara yenu na mimi nilikuwa nianzishia kwangu.
hilo mimi nikuondoe shaka.
Sawa sawa.
Biashara zako zitakwenda vizuri na kila kitu kitakwenda.
Okay, basi poa, lakini sio unaganda huko sasa.
Gani mimi kwa bala paka jana ndugu yangu.
Ah, hamna.
Basi ala wewe.
Basi poa.
Basi kwa neno.
Okay, poa.
Tunaona baadaye.
Okay, karibu sana eh. Ah, poa.
Haya, sasa ngoja sisi tuondoke. Neno.
Ah, poa. Ah, sawa sawa. Okay, poa poa.
Basi nitakucheki baadaye. Ni kweli. Unajua Azra, mimi ni mfanyabiashara mkubwa hapa Bongo. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo lazima niwe na mambo mengi, yaani mimi huwa naishi mingi.
Mbona una biashara nyingine unaifanya zaidi ya hiyo kama mimi na wewe?
Ya, ndio.
Ni ipi hiyo?
Mimi ninafanya biashara nyingine ya kuuza madini.
Madini?
Yes. Baba yetu kipindi amekufa alituachia urithi wa mgodi. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunachukua madini tunasambaza. Na ndio maana umeona tuna jina kubwa sana hapa Bongo. Si umeona vizuri? Yes.
Sasa sikia. Hiyo biashara mimi kuna watu wangu huwa wanafanya. Kuna dili na hizo biashara. Kwa hiyo ni kiasi cha kuniambia shilingi ngapi unahitaji? Niwapigie chapo waje tufanye biashara hapa hapa. Haina maana eti mpaka usafirie umtafutie huko mteja umpelekee, wakati wao utapigia tu simu anakuja, sisi tulipo. Unaweza tukafanya hivi. Usiogope, wewe funguka. Kwani mzigo una thamani ya shilingi ngapi? Okay. Funguka wewe. Si unanijua mimi au?
Mimi nakujua. Ni zaidi ya milioni 25.
25 sipo unachukua shati. Kiwapigia tu hapa simu chapo wanakuja haraka. Serious? Eh.
Wewe.
Kweli kabisa.
Kweli?
Acha ujinga wewe. Basi kama uko tayari kufanya biashara, niwacheke.
Sawa, unaweza kupigia.
Kabla sijasema na je, utapata je?
Sasa Azila, sio swali la kuongea, wakati mimi nafanya biashara. Biashara yoyote ile mtu anayofanya na mwenzake lazima kidogo naye mpush.
Basi sawa. Ngoja niwacheke.
Utapata kidogo ya maji ya kandolo.
Poa, basi ngoja niwacheke. Okay, mko wapi? Sasa njooni pale garden ndio kufanyia biashara kila siku. Njooni na cash money kama milioni 25, 27. Kuja hapa tukufanyia biashara kila siku pale garden. Sio mbaya hata kama ikizidi. Wewe nyewe njooni tuje kufanya biashara. Mwenzangu tutamalizana, sio? Okay, poa, sawa.
Okay. Kwenda tunaenda, kuna sehemu tunaenda. Kuna sehemu tunaenda nishaelekeza. Wewe sio kwetu. Twende. Tunaenda hapo mbele unaingia kulia.
Ah, sawa.
Shida.
Sawa.
Ni hapo mbele tu, sasa hivi tutafika. Ina maana haina maana eti ya kwenda mpaka huko kwenye garden.
Ah.
Unajua tupende kubadilisha badilisha mazingira eh?
Ndio.
Sio kila siku unaenda kufanya biashara sehemu moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapowaona hapo hapo tunaweza kufanya biashara hapo. Ni hapo tu mbele.
Basi hamna shida. Unajua mimi napenda sana kufanya nani biashara na watu waaminifu. Kwa hiyo na hakika kwamba wao ni watakuwa ni watu waaminifu, si ndio? Isije ikawa tatizo baadaye.
Sawa basi huko hakuna tatizo.
Basi hamna nini.
Ni hapo mbele tu, sio mbali sana.
Okay. Si ndio hapa eh?
Ndio hapa tushuke.
Sawa sawa. Lakini nimependa gari yako kwanza, iko vizuri. Inateleza.
Kama mimi mwenyewe unaionaje?
Yeah. Itabidi na mimi ninunue kama hii. Kwa sababu ninafanya biashara nyingi na mimi huwa nina tamaa sana na magari. Yaani nikiwa nikiendesha gari ya mtu nakuwa na tamaa nayo. Yeah. Bishi kidogo na nini? Basi wasiliana nao waje. Okay. Okay.
Basi tushafika bana.
Sawa sawa. Kwanza sehemu kwanza ni nyoshe nyoshe mimi.
Kile kinyoshe vizuri na kwa watoto, wewe na kwa watoto wapi?
Sasa maisha yenyewe wanafikiri bila mtoto nafikiri inakuwaje? Ah, lazima kidogo.
Ngombe leo mimi sio mtojo wa leo.
Hatari.
Leo nimeamua kuwapikia bahari.
Pia. Maharage humo humo, nyama humo humo, kila kitu humo humo.
Lakini si tamu.
Njaa uzuri mzuri.
Pika unajitahidi. Lakini sijui shida nini?
Ngombe afanye tu aolewe akampike mume wake misontojo kama hii.
Wewe mwenyewe mbona uoi? Yaani umekaa hapa kubwa zima linazeekea nyumbani tu. Kuoa alioi, alafu linaniambia mimi niolewe. Mimi na wewe nani mkubwa kwanza?
Hizo dharau sasa.
Nazeeka na wewe unazeekea nyumbani. Hata siku moja kutuletea wifi unashindwa.
Umelianzisha bwana. Kwa hiyo limalize.
Aolewe.
Kila siku nakuona uko huko. Tena wewe ndio unazidi kuzeeka, midevu hiyo. Ushazeeka sasa hivi bado tunang'ang'ania nyumbani hapa.
Sio mzee wewe, mimi sioni hata chochote hapa.
Sasa bro, kwa tumborini mliko nifyeka miaka kibao hiyo mtakaona mtu yoyote hapa. Nimekuja juzi tu hapa. Aolewe.
Na wewe uoe kubwa zima.
Dharau zako siku hizi unanizoea sana.
Na kuzoea na nakwambia ukweli, umeanza mwenyewe.
Na hebu acheni hayo. Wewe vipi maendeleo ya nani?
Ah, ndio bado nasikilizia simu hapa, na kujua simu ili turudi kule. Kiitwa.
Unasubiri uitwe.
Eh.
Yaani shida ya kwako afu watu wakuite. Umemaliza depo watu karibu 200 300. Ajira zikitoka kama 70 au 100. Wanaopewa kipaumbele ni wale ambao wanaofuatilia. Huwa ungefanya mpango ukafuatilia, ukajua kila hatua. Fanya mpango uende ufuatilie, usisubirie uitwe, uweze kupata nafasi.
Sasa nitajaribu kupigia nani pale ili nijue ni taratibu ziliendaje.
Naona ni sio vipi?
Chuo naendelea kama kawaida. Naendelea na chuo kama kawaida.
Kaolewe. Shida.
Naendelea. Alafu mbona unanipigia majungu? Alafu mimi sipendi hiyo tabia yako. Kaka unamuona?
Basi basi poleni. Wale unajua umegusa mfupa wale unamwambia umemgusa. Kama una matatizo useme, dada yako unajua nakutakia na nini sema.
Samahani, tumekosa.
Mnadhani ni rahisi sana kama mnavyodhani kusema bosi tumemkosa? Hivi nyinyi kwa hii miili yenu mnakula kuku watano nyinyi. Mnaweza kusema tumemkosa mtoto kama yule? Mnajua madhara ya mtoto kuwepo hai?
Sawa bosi.
Sasa basi, mkamlete mtoto hapa akiwa amekufa au akiwa anaishi. Mmenisikia nyinyi?
Sawa bosi. Sawa bosi.
Tokeni.
हम तेरे बिना बुरे ही नहीं सकते, तेरे बिना का वजूद मेरा, tusije juda kal ho जाएंगे, तू खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो।
Hey.
ते
Mjomba wako yuko wapi?
Mjomba, sijamwona. Vipi, kuna shida?
Sasa kwa kaenda wapi?
Tele liye hediya he huko juyu hediya he teri wafani mujiko samhala sale wa moko dil se mikala हमदे ही जुदा है नसीब जुदा तुझे पाके दूरा ना रहा।
Mama vitamtamu.
Ni kuloo tu.
Nikupeleke peponi hiyo.
Hata kama nikienda motoni. Nini? Kwani yako?
Hiyo. Imetumiza hiyo.
Sipendi masiala na wewe, sawa? Ukorofi tu.
Vipi? Kwa kumbe amejificha huko. Vipi, mbona uko hivyo? Nyie nao hamuivagi? Kuna tatizo?
Ah.
Kweli. Okay, sasa mimi kumekucha. Kuna safari ya dharura imetokea. Safiri kidogo. Wewe ile issue ya iachie polisi. Usifuatilie. Tafadhali, nakujua. Sio sawa tu. Waachie polisi wafanye kazi yao. Nafikiri mnajua kuna matatizo mengi. Kwa hiyo waacheni polisi wafanye kazi yao afu tuone watafanyaje. Na nyinyi mwe makini.
Okay, nimekuelewa bro.
Ah, okay, kuna lolote?
Tatizo sijajua.
Nilijua tu. Wewe kabatini kwako nimekuwekea. Na wewe pia nimekuwekea. Kwa hiyo hebu kaeni vizuri. Sisi ni kugombana gombana sio vizuri.
Wala wako utumie za kwako ziishe uone.
Kwani mbona unapenda kunifuatilia?
Haya.
Basi wewe wanafanya hata mambo yako.
Haya, mimi nawaacha.
Uone wote nundu.
Andika kila kona, kila kona ya mji. Lakini mbali na kusamehe pia, naomba nafasi yako ya mwisho, kwa sababu kila kitu kipo sawa. Na isitoshe, hili jiji lote hawezi kutukimbia. Ni mtoto mdogo sana.
Sawa. Lakini nikipotea mimi na nyinyi mnapotea.
Bosi, nadhani ondoa shaka katika hili. Hakikisha mtoto tunamtia mkono mwenyewe.
Na isitoshe bosi, tumefanya kazi na wewe kwa muda mwingi sana, unatuamini vizuri. Ni mtoto mdogo sana, hata hapa hajai. Ishia tutafanya kazi bila kuchoka.
Acheni maneno mengi. Nataka muende mkafanye kazi.
Sawa sawa.
Msilete mzaa na kazi. Itawakosti.
Sawa.
दिल को दिल में चुलपुरा फुल को जियो दिल में या को मेले मिले है दिल को दिल में चुरपुरा उनको जियो दिल में या को मेले चापुता हो कदम जाए केला हो कहा मंजू मेरी कहा मेरा रखता हो ओ हो ओ हो हो हो। हमेशा सुबह के ये से आओ कोई मेरे बिदानी खासा कहीं मुझको तेरा रमुआ किसी का नहीं, किसी का नहीं। मैं जो तेरा लम्हा किसी का नहीं, किसी का नहीं। Sabu heri meti Hawaii, Hawaii, oh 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 sabu heri meti, oh tujiko pagal, tujipo pagal. Oh, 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 oh. Ah. बुरे ही नहीं सकते तेरे बिना का वजूद मेरा, तुसीजे जुदा कल हो जाएंगे, तू खुद से ही हो जाएंगे जुदा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो। चान ही मेरा बंगन ही मेरे आशिकी, अब तुम ही हो। तेला मेला इतनी प्यारी प्यासा, इतनी पारी दूर गरार नहीं, तेरे लिए हरी है जिंदगी, उटुटु दिया मेरा वासन पसी, कोहिला मुरा मेला ना हो तेरे बिना, हर सांस बिना मुतोरा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही मेरा बंगन ही मेरे आशिकी, अब तुम ही हो। तेरे लिए ए दिया है खुद को जो यूं, ए दिया है तेरी वफा ने मुझको संभाला, सारे वमों को दिल से निकाला, हम जाहे जुदा है नसीब जुदा तुझे पाके, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो। चान ही मेरा बंगन ही, अब तुम ही हो। राजा को ललमी कुमाल हो गया, दिल जिगल कोंगो काहिल हो मैं, ये सेनागल हपिकल हो गया। लाजा को लाल से प्यार हो गया, लाजा को लाल मी कुमाल हो गया, दिल जिगल कोंगो काहिलों में ये सेनागल। मेरी दिल है दिल को दिल में चुलपुरा,
Nini kina nani? Ni Mosi Mkali. Nini kwa leo? Nini kwa nini?
Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi?
Wewe vipi?
Mbona ananikimbiza huko?
Mtu anakukimbiza bila sababu yoyote.
Ndio hawa.
Ndio wenyewe.
Habari bosi.
Safi baba.
Safi. Tuko poa.
Lakini mbona unaonekana kama vile ni makati sana hivi? Kwani hao wafanya biashara?
Eh. Ondoa shaka. Kwa nini unakuwa na wasiwasi wakati kuna mimi? Au mimi uniamini?
Mimi nakuamini wewe, lakini sasa hizi njemba hizi zinakuwa. Kwa hiyo mzigo ni kuwapatia hawa.
Wewe ndio shaka. Wewe patie mzigo. Wanakupa pesa mara.
Oh, lakini lazima tupeane kwa yeye anatoa keki na mimi nampatia mzigo.
Wewe usijali, wewe si upo na mimi au mimi uniamini?
Najua niko na wewe, lakini hii ni biashara ya kwanza kufanya na wewe vipi, mbona unachukua nani?
Sasa
Lakini biashara lazima nipe nikupe.
wala kwa hela usijali. Wapi?
Fanya biashara lakini hivi.
Wapi? Wapi? Au ufanye
Kwa mimi lakini kwa mimi lakini.
hapa nini? Wapi bwana usijali. Wapi?
Kuna habari njema. Njema sana, habari njema sana. Na njema sana bosi. Na habari hii iko vizuri kabisa. Ni kweli inafurahisha sana. Tumehangaika sehemu hizi siku ya leo. Lakini kuna sehemu zingine baadhi hatujafika. Na tutampata. Ila tumefikia hatua ifuatayo. Tumemuua mama yake. Na lengo la kufanya hivi ni kwamba yule mtoto asipate sehemu ya kufikia, awe na takataka kila sehemu.
Na hizo ndio hesabu zetu bosi.
Ya, ili tupate urahisi kamanda.
Nyinyi ni mabwege kweli. Niliwatuma kwenda kumuua mama yake au kwenda kumuua mtoto? Yaani hapa majina yenyewe mmeongea maneno yenu afu mmemaliza. Badala ya kutatua tatizo mmeongeza tatizo. Mna malengo gani na mimi nyinyi? Mnanichezea akili yangu eh? Naona kazi imewashinda.
Hapana bosi.
Hizo ni hesabu zetu tu bosi, ambazo ni mbinu za kumtafuta yule.
Lakini bosi, misimamo yetu na dhamira yetu ni kwamba tujue yule mtoto anakosa sehemu ya kwenda, au anazunguka mtaani tu, tujue upate urahisi wa kumshika.
Ndio bosi.
Naomba tuamini bosi, tufanye kazi vizuri, na hii lengo letu ni kwamba tusiharibu mpango wetu.
Hapana! Ni ujinga ambao mmeufanya nyinyi. Kama mmeshindwa kuwa mtoto mdogo kama yule, mtamua kwa muda gani? Sasa basi, kwa sababu kazi mmeshindwa, acha nionyeshe kazi inavyofanywa. Nadhani hamjaufahamu ukubwa wangu vizuri. Ndiyo maana kila mtu anafanya vile anavyotaka yeye. Nimetoa kazi, lakini kazi zangu haziendi vile ninavyotaka mimi. Si kwamba na vijana nyinyi tu, mimi nina watu wengi sana walionizunguka. Hivyo basi, nipo na nyinyi karibu kwa sababu mmefanya kazi zangu nyingi sana, lakini katika hili mmenikosea sana. Kuwa na nyinyi karibu ni kwa sababu ninawaamini. Nina watu wengi sana mimi walionizunguka kama nilivyosema hapo awali. Nina watu hapa Tanzania na hata nje ya nchi. Yoyote atakayekwenda kinyume na mimi sitomwacha salama. Nafikiri mfano mzuri mmeona kwa mwenzenu Ima. Sasa yoyote atakayeenda kinyume na mimi atakuwa halali yangu.
Usijali bosi, nakuahidi kabisa kama unavyoniamini. Ndio maana tu wajinga wajinga sikai nao sehemu moja. Hata yule nilimuona kabisa ni mjinga mjinga. Ndio maana nikatafuta chuma hiki. Katika watu waliotuajiri kwenye kazi yako, basi huyu pia ninamwamini sana, na kuahidi kazi yako itaenda vizuri kabisa vile ninavyotaka wewe, na kuahidi hakuna kitakachoharibika. Mbele ukiwepo Sakiu na akiwepo Hassan.
Sawa. Na pia kuhusu huyu mwenzako, namfahamu vizuri utendaji wake wa kazi, sina shaka naye. Lakini huyo mtoto najua mpaka sasa hivi atakuwa anajua vitu vingi sana kuhusu sisi. Hivyo nataka atafutwe asubuhi, mchana mpaka usiku wa manane. Hakuna hata mtu mmoja kati yenu alale. Nafikiri tumeelewana.
Yes boss.
Yes.
Haya makosa madogo madogo nafikiri hayatojitokeza tena, na hili tatizo nafikiri litakuwa limefika mwisho wake. Aidha tuje na kichwa cha yule mtoto hapa ama
Wewe ni bwege sana. Yaani unakaa hapo mpenzi wako anaitwa kule umejiweka tu. Si ubwege huo? Ha?
Da. Se. Hivi jamani wa wapi? Eh? Yaani kabisa mtu wako wa karibu. Hivi huyu jamaa ana akili gani? Yaani kabisa mtu wako umekuja naye sehemu alafu anaitwa kisa. Unamwangalia ananyanyuka tu kiasi sana. Eh?
Utakujaje mademu hapa tumemtandika?
Ibidi tuiangalie pia. Sasa chunguze. Madam, naona sumbufu, ngoja kwanza nikamsaidie. Alafu hii ni mara ya mwisho. Watu kama hawa hatuhitaji kuwaona kwenye vikao kama hivi. Tuondoke.
Karibu sana Rebecca.
Asante sana. Nimejaribu kupigia simu yako lakini kwa bahati mbaya ikawa.
Si unaona viswaswadu hivi ninavyotumia ndio maana wengine mitandao hiyo.
Pole sana. Pia nilipita nyumbani kwenu nikamkuta dadako akaniambia upo.
Ah, ni kweli mimi unajua sipendi kukaa nyumbani kule maana zinguana na dadangu. Hatuelewani vizuri ndio maana nikaja nyumba nyingine huku nikaja nikatulia zangu.
Sawa, ila alikunileta hapa. Kilichonileta hapa ni kuhusu wale watu. Nimejaribu kuwafuatilia kwa umakini zaidi. Na mbali na hapo kuna mtu anamzungumzia, wanataka kurudia kumfanyia mauaji, ambaye ni mtoto.
Mtoto kivipi yani? Mtoto huyo anahusika na nini?
Na kwa jinsi ninavyoona na nahisi hawa watu ndio watakuwa wamehusika kwa namna moja ama nyingine kumuua ndugu yako.
Okay, sawa, lakini kuwa makini, hawajakustukia kitu chochote.
Hapana, bado nipo kwenye upelelezi na sina hakika na hilo. Na kitu kingine Surei, usije ukafanya jambo lolote kinyume na tulivyoelewana. Ukifanya chochote kuja kuingia hatiani. Kumbuka mimi ni polisi na wewe ni raia. Iache serikali ifanye kazi yake.
Ah, usijali Rebecca, kuhusu hilo wewe ondoa shaka. Siwezi kufanya hicho kitu. Niko makini na wasikilizia nyinyi serikali mfanye uchunguzi wenu.
Na kuhusu kesi ya ndugu yako naifuatilia vizuri na mwelekeo nauona.
Okay, sawa. Mimi nasikilizia nyinyi. Ila mtakapotaka msaada kupita kwangu mtanitafuta.
Mimi naomba nikuache.
Okay, sawa, karibu sana.
Haya haya.
Nakuelewa. Nchi ya serikali peke yake. Naweka ni mwezi wa pili na unaenda watatu na wanne na watano ni mwaka sasa. Kesi haijulikani mwanzo wala mwisho. Sasa nyenga nyenga unanipa data zote, nafanya kazi mwenyewe. Ninamaliza kazi mwenyewe kimya kimya, mnakuja kushtuka nimemaliza kazi. Dogo, unafahamu hapo?
Stop! Hatuwezi kupoteza risasi kizembe kwa watoto wadogo kama wale. Tunatakiwa tuwakamate wakiwa wazima. Tuondoke.
Vipi, mbona mnakuja hivyo wangu wangu? Kama mnakimbizwa.
Hamna mtu yote alikuja kuniulizia hapa.
Hamna mtu alokuja.
Ah, kaa pale. Sasa nikwambie, udogo asitoke, okay?
Ndio. Sawa.
Ah, sawa, mimi niko.
Nimejileta mwenyewe maana nilikuwa nina shida ya vocha. Hebu kanichukulie vocha kwanza kabla hujakula. 1000.
Wewe ndio Sureji? Panya wako tumeshamkamata. Nakupa masaa mawili tu uwe umeshafika. Na usije na mtu yeyote na wala usitoe taarifa. Na ukichelewa tu kichwa chake utaikuta getini kwako. Umenielewa? Ah, sawa.
Sister, dogo uko wapi?
Nimemtuma dukani.
Wewe si nikwambia asitoke humu.
Nimemtuma mara moja tu anarudi hapo sasa hivi.
Sasa sikia, umeona ushasababisha matatizo. Habari sasa ameshatekwa sasa.
He? Kivipi yani?
Ah, hamna lolote, sikia. Naomba usitoke. Kuwa makini, sawa? Ngoja mimi nimfuatilie, okay? Sawa?
Nabadilisha na kuwekea Seiko. Mimi na majukumu.
Nilijua utafika tu kwenye hii ngome ya Mr. Sakiu. Mimi ndio Sakiu hii ngome. Huwezi kutoka mzima hata mara moja.
Njoo kuonyesha kazi sasa. Kwambia huwezi kutoka kwenye ngome hii hata mara moja. Huwezi kutoka, nakwambia. Hii ni ngome nyingine ya mzee Sakiu. Mr. Sakiu.
Hizo ni nyama tu. Na siku zingi sana nyama za mkate dawa yake ni supu. Sasa ngoja nikuonyeshe supu.
Sikia. Hapa bado. Yule dada anajua ni mkamati. Sawa? Wahi nyumbani. Usipite sehemu yoyote ile. Umenielewa? Mimi dada lazima nimkamate. Sawa? Naomba kuwa makini, okay? Kimbia, yani kimbia, sawa? Okay, nini?